Lazima afate sharia, sio afanye kitu katika yeye kitu anataka afanye, kitu atake anaacha. Wewe madamu Muislamu tamka shahada, lazima ufate sheria ya Mungu. Na maana Waislamu kusalimu amri yako, kumfata Mola wako. Na imekuja aya Qurani nyingi sana, Allah Subhanahu wa ta'ala ameamrisha watu awale kitu nzuri ni halali. Aya nyingi sana, mpaka mtume Allah, kila mtume Allah ameamrisha awale kitu halali. Yani katika Qurani Allah Subhanahu wa ta'ala anamamrisha watu aya zaidi ya 20 nyingi sana, watu Muislamu takiwa ale kitu mzuri ni halali, ni halali mzuri. Katika aya suratu Taha Allah Subhanahu anasema watu kuleni kitu nzuri katika riziki mabata nyinyi kutoka Mungu, wala usivuke mipaka. Mungu anasema kama utavuka mipaka itakuta mimi takukasirika na wewe, yani hasira yangu inashuka kwako, takukasirikia mimi wewe kama utavuka mipaka. Maana yake nini? Kama utakula kitu haram itakushushia nini? Hasira au ghadhab ya Mungu Jalla fi'ala. Katika sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametajwa katika Taurati na Injili na Qur'ani ametaja, anasema watu wafasi wa mtume wanafuata Nabii al-Ummi. Katika sifa zake katika Taurati na Injili ametajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaamuruhum bil ma'ruf, ana kuamrisha wema na anakataza maovu, na atamhalalishia watu kitu nzuri na atamharamishia watu kukataza kitu mbaya. Ni aya katika sura Al-A'raf. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, enyi watu, lazima ujue Mungu mzuri na hapokei sadaka ila kwa mali nzuri, maanake halali. Na Mungu ameamrisha muumini awale kitu nzuri na halali, na vile vile manabii na mtume Mungu kama amrisha awale halali, kitu halali, mali halali ambayo ni nzuri. Ameulizwa, amesema sahabi Jundub radhiallahu anhu katika Bukhari, anasema siku moja, inna awwala ma yuntin, anasema kitu kwanza inaoza binadamu baada ya kuzikwa nini? Tumbo. Kwanza kaburi amekufa roho tu, baada ya masaa 24 inavimba nini? Ushaona mtu amekufa inavimba tu macho au kichwa au mguu au pua, inavimba wapi? Hii tenki. Hii tenki usiweke kitu chafu. Na watu wana gari wanajua gari yote weke diesel uchafu afanye nini? Anasimama barabarani, sio? Sasa anasema huyu sahabi, kitu kwanza inaharibika kuvimba katika binadamu mwili wake baada ya kuzikwa au baada ya kufa ni tumbo lake. Ijtihidi Waislamu nakwambia huyu weke katika hii tumbo kitu halali. Riziki amepanga Mungu, na sheria amekataa mtu asile haram kabisa, amekataa. Na Waislamu tunaye tabia hii, ila marahima rabbi. Mtu anakuja kununua kiwanja fulani, nyumba fulani, anaona mtu fulani atakununua, yeye anaingia anasema huyu kafika ngapi? Milioni 50, mimi nakupa 70. Anavunja. Hii haram. Kwanza ni haram, tumekataa. Kwa ndugu yako atakuchukua kitu, wewe unatashwishi watu. Na sheria Mtume anasema usinunue kitu ndugu yako Waislamu anataka kununua. Yani mfano Imam Chande anataka kununua kwa mzee huyu kiwanja, bado hawajafika mwafaka, bado mzungumzo inaendelea. Anakuja Kajugusi anasema mzee amekupa shilingi ngapi? Amefika milioni 30, nimekupa 40, toe. Haram kabisa, ni haram. Watu wengi wanafanya.
Na Mtume anasema la yabi ahadukum ala bai'i akhihi, mmoja wenu katika biashara ndugu yake kabla hajafika mwafaka asi. Na hadithi nyingine anasema ndugu yako Muislamu kaposa binti, usiende kuingilia kabla hajapata jibu. Unaingilia unatashwishi kuchukua, na hii haramu ikuja hadithi. Waislamu wengi wanafanya hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume anasema halali ni wazi, haram ni kwa wazi, na katikati kwa kitu watu hawajui ni halali au haram, ina shubha, haiko wazi clear vizuri. Mtume anasema yeyote anayebahatisha kitu ambaye ina shubha, hakika amefanya kitu haram. Mfano Mtume anasema kama mtu anachunga mbuzi kwa karibu na shamba, mpaka wa shamba, shambani hapo unachunga hapa, ina shaka mbuzi hawezi kuingia shambani. Sasa Mtume anasema kila mfalme ana mipaka yake, na mtu yeyote anavuka mipaka yake anakasirika, sio? Na analinda. Na Mungu ana mipaka yake. Kila mtu anavuka mipaka ya Mungu na Mungu anakasirika. Ni neno nzito sana. Baadaye Mtume akasema, nakwambieni Waislamu, katika mwili yuko bande moja ya nyama, kama hii imekaa vizuri, bodi yote, mwili mzima yote inakaa vizuri. Kama hii imeharibika, kama engine ya gari, bodi yote inaharibika. Nini? Ni moyo, qalbi. Sasa wewe, hadithi hii inahusiana nini? Mtume usisahau kuongea innal halala bayyin wa innal harama, anaongea halal na haram. Utakula haram, moyo wako itaharibika na mwili wako inaharibika. Yasi moyo kama ni engine ya gari. Ndugu Waislamu, watu wengine wanafikiri kula haram kula tu. Unakula haram, dua zako haikubaliki. Mwili wako tuseme hapa nini? Mwili wako moyo wako inaharibika na mwili inaharibika. Mambo yako yaende vizuri, kila siku hovyo, kumbe wewe unakula haram. Sasa kabla hujakuta mauti, rudi kwa Mola wako Jalla fi'ala. Wameulizwa Saad bin Abi Waqqas, kwa nini wewe Mtume anasema dua yako inakubalika? Anasema mimi kila nachukua lukma ishi tonge ya chakula, kabla sijaweka mdomoni mimi najua hii chakula imetoka wapi, ni halali halisi 100%. Sasa nakuuliza, tone unachukua si baada kutoka msikitini unakula kila siku, je, ni halali? Utajua wewe na Mola wako, wewe unanganya Mola wako. Kila mmoja anajua nafsi yake, hii kitu unakula hii halali? Asema mimi kila kitu naweka tone napeleka mdomo wangu, najua hii najua vizuri nimetoa wapi, ni halali 100%. Mtume sallam kasema mtu ametoka safari ndefu sana, kachoka, nywele yuko hovyo, ana vumbi, kachoka yani kwa safari, ni msafiri. Ananyanyua mkono juu asema ya Rabbi ya Rabbi, e Mola wangu, anaomba Mola wake. Na nisijua hadithi nyingine Mtume anasema mtu yeyote ambaye mzee ana imvi ananyanyua mkono kwa juu, Mungu anasikia aibu amrudishe mkono mtupu. Lakini kwa mkono hii Mungu atarudisha zero kabisa, hamna kitu. Kwa nini? Mtume akatoa ila sababu, anasema anakula haram, anavaa haram, anakunywa haram, na amelelea kwa haramu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anakosa, Mungu akubali, pamoja na maskini, pamoja na msafiri, pamoja kachoka. Na sheria yetu unajua mtu msafiri kama hata ana hela kwake kule, lakini kama iko haba hana hela, amechoka, lazima tuomba funga ya zaka, sio hivyo, wabna sabili. Lakini pamoja na sheria anamhurumia mtu katika safari, lakini msafiri huyu hana huruma. Kwa nini? Anakula haram.
Zanguni Waislamu, imekuja hadithi Mtume anasema itakuja zama kwa watu, na sisi tunayo. Itakuja zama katika watu, mtu hajali, anataka abate tu riski, ya hajali hii haram sio haram, hajali ipo hamna, awe leta tu, habada bana, habada. Utaishi vipi mjini bana wewe? Utaishi vipi mjini? Mjini shule, mjini shule, akhira nini? Motoni shule. Sasa acha mambo hii kufanya maskhara. Basi leta tu tunasikia njaa bana. Si mtu anasema itakuja zama katika watu, mtu anataka apokee tu riski, hajui amina alhalal am alharam, halal au haram, ya hajali. Na Mtume anasema katika hadithi, mtu siku kiyama anasimama mbele ya Allah aondoki mpaka aulize kitu nne. Katika ambaye kitu ya moja, mali yake amepata njia gani, ametoa kwa njia gani. Na Mungu katika sura Safat anasema waqifuhum innahum mas'ulun. La, fi sura al-Mu'minun. Mimi Mungu anasema waqifuhum innahum mas'ulun, msimamisheni hao mpaka tumuulize alikuwa mas'ul. Mas'ul nini? Anasimamia kitu fulani. Mali yako amepata kutoka wapi? Umetoa kwa njia gani? Mambo haendi hivi ndugu zangu. Kwa mahakama ya Allah huwezi kudanganya, huwezi kutoa hela, huwezi kukimbia. Utakimbia utaenda wapi? Ndugu zangu Waislamu, hadith Tirmidhi sahihi kabisa, Mtume anasema, kaambia Ka'b ibn Ujra, la yarbu lahmun, mwili yeyote amekuwa kwa haramu, anasema mahala pake ni motoni tu. Umeelewa vizuri? Riwayat Ahmad imekuja, Mtume anasema haingii peponi mwili yoyote amelelea kwa suht, ni haramu, ataingia yani motoni, ni sehemu yake ya kulala, kubaki, sema anastahiki ni motoni. Ni hadithi ni sahihi. Nimetoa ni nasaha kwa watu wanauza biashara, usimdanganye watu, tuacheni ghush. Useme bidhaa hii ni genuine, kumbe sio genuine, unajua sio genuine, na wewe unajua sio genuine. Leo Waislamu wanauza duka khidaa, spare parts khidaa, driver ya gari khidaa, mpaka watu hivi gari yao wameweka GPS mpaka angalia halali gari, mbona umesimama? Yuko kule wapi Mbeya anafuatilia, na huyu Muislamu na saa 5 anasali na naiba, unachukua unafanya kazi, chukua kitu halali. Wangapi wamekamatwa njiani, muona mimi wanatoa diesel wanaiba driver, ndio nini? Ndio nini? Mwenye gari hakuoni, Mwenyezi Mungu hakuoni. Nenda sokoni hapa, nunua sado nyanya, umejaza juu, bonyeza hivi, inafika nusu. Nenda nunua viazi kule, juu kubwa, chini wote mbovu. Imana sisi leo tunakula haramu sisi zote tu, Mungu atusamehe, lakini natoa nasaha kwangu na kwenu, tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tule halal. Imana dua zetu haikubaliki, utaomba mpaka uchoke. Tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wote tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu riziki yako amepanga Mungu, usile haramu. Haramu nakupeleka wapi? Unadanganya, uongo, ghush, ujanja. Mtu kama fanya ujanja kwambia huyu hana lolote bwana, sema si ustadi, si darweshi huyu. Yani leo kuiba na kudanganya watu, kufanya ghushi ni mtu ambaye yuko vijana nzuri, ingine hamna lolote. Tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba nasaha, watu wanafanya dalali. Nyumba mwenye nyumba anakuambia bei hii, waambia nyumba nzuri, sasa nini foundation yake nzuri, njoo angalia. Mimi nakwambia unaaba ila apate ile 10%. Ni unajua nyumba hiyo wakati unajenga wewe upo wala hujui, ni haramu hii. Na wafundi wanajenga nyumba vile vile. Wewe ondoka tu, sema kuweka zega hii mfuko 10, Wanachakachua mfuko 6, 4 washauza. Ipo hamna? Ipo. Tumgope Mungu jamani, tumgope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu muamini, tumgope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu, watu watajiri wanaleta bidhaa ovyo, sio sahihi, wana hela na watu wengine wako wakula hawana, hawatoi zaka yao, na wao wameshiba, wafanya mazoezi ili apunguze mwili. Na Waislamu wengine au wengine jirani yake Waislamu ambao sio Waislamu wanakufa njaa, na hii Mungu atamuuliza siku ya Kiyama. Zanguni, kifupi khutba yangu, nasaha kwangu na kwenu, tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tule kitu halali. Jazakumullah khair. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam.